Kiarabu lazima ununue vitu vya nani? Lazima ununue vitu vya ununue mazabuzabu kidogo. Mao mdogo wangu, umeona nchi za wenzetu? Wenzetu wanakula maisha bwana. Yaani mimi nimesikia, yaani nazidi kujisikia vibaya. Kila nikiangalia magorofa nazidi kujisikia vibaya. Yaani narudi kwenye mgao wa umeme. He? Mtume, mtu anataka kuja kupata kupiga picha. Sadi mshamba tu, mwambie aende zake. Sadi mdogo wangu, umeona nani jamani? Eh? Umeona magorofa? Ah, lakini Sadi huku ndo kwao. Alafu anavyoonekana huyo Sadi naye huko. Hivi ngoja nikwambie kitu, unaweza ukawa mtu Mwarabu alafu kwenu sio huku. Vijijini huko shamba. Sadi kwao hata sio huku nani mjini, aende huko. Sadi kwao nani vijijini huko. Mwarabu wa kijijini. Hivi Mwarabu na akili zake aende akanani akakae Kariakoo. Mwarabu ana mapesa yake aende akakae Kariakoo pale. Eh? Au fungue kiduka Kariakoo pale, kiduka kenyewe. Eh? Na mchamba tena sana. Eh? Bwana huyo atakopo Mwarabu wa kijijini huyo, hata sio wa mjini wewe. Sadi aende zake. Na nikija tunachambana live. Mwarabu gani ana mdomo utafikiri nini? Mwarabu mzaramu. Nasikia kaka miguu haipumui tena. Haipumui? Ni kaka gani tena? Ah, Halen TZA Esma, mali yako bei gani? Ndugu yangu, sitaki hata ndoa ndugu yangu. Bei! Mama, bibi Gaga kaanza. Be? Mungai si umempigia Mungai? Eh? Eh, si Mungai si nani uliongea naye hapo? Eh, mimi nishapanga jamani.
Hey, pole. Ndio mambo anayoongea Esma sasa hivi ya umeme.
Anko Shamte anasema umeme hawana.
Nifungie.
Bibi anataka nimfunge zipi tena?
Mgao Madale.
Ha! Nyumbani kuna Madale kuna mgao.
Mgao ndugu yangu, watu wa Goba wamepata mchana, sisi tunapata usiku. Nchi imeingia kizani, kuibiana mifukoni, hata barabarani kwenye roundabout unaweza ukasachiwa.
Nunua jenereta.
Yaani nikwambie kitu huku jamani, magorofa yamejaa, yametaradad manani mataa. Jamani kweli basi watupunguzie umeme wa kwao.
Do,
Mwambie jenereta inakuhusu.
unaona giza hiyo
Eh, kiza kweli. Ngoja kwanza
Jenereta inakuhusu.
Kipindi mnalalamika mimi ngoja nichukue chocolate.
Jenereta inakuhusu.
ya msotari hiyo
Eti
Mambo ya FIFA.
doa. Hata usishe kuna nguo gani ina hivyo tena vidoadoa, ipige zedi.
sketi na blouse ninayo gauni.
Kwa hiyo mama amekatika?
Unapata kama mama taraji una Gucci. Sio Gucci ya mayeye hiyo, Gucci. Maana siku hizi kuna Gucci hizo ukiziona mpaka Gucci wenyewe wanashtuka.
Wanaona
Hivi utaniwekea hivi.
We bibi, mbona kila wakati unataka nikuweke vitu kwenye nani yako?
Si mwanzo uliniwekea hivi vikubwa sana, ikawa vidogo.
Hivi vinatosha hapa?
Eh.
Hivyo si vyeupe hivyo.
Eh.
Mzee wa kuchezea.
Jenereta inakuhusu.
Eh, tanua lakini mwenyewe nitaipata.
Hey, tufi hapa. Jenereta likijaa nanunuliwa.
Sasa hivyo ukiwa kwa maduka tu. Sisi tunaokoka lokoka, ukipata 10,000 20 unaficha, unafuta jenereta. Unarudi maisha yake.
Nani tena basi nini ile? Nini ile?
Ni kama nilikwambia siku ya kwanza yule anataka anifungie sola tushare mimi wewe, akaanza kaya akafunga mipaka akafunga na yeye nani, kama siwezi kufanya hata ukifunga nyumbani kwake na ofisini.
Sola itatuhusu jamani.
Kama una hivyo labda nikupeleke nyumbani ukazungumze na mtu mwingine wa chini kama unataka kufunga na ofisini, lakini hajataka yeye mwenyewe, akitaka anafunga bila hata ya mtu kutaji wala nini. Tuliishia hapo, na kama ni mtu ambaye anataka hakutaka kujigharimia kama
Sasa ngoja nikae hapa.
Hapa ndo manikopi kama JSMC. Nini? JSMC. Kama nini?
Yaani nywele hizo kuja kuzikata kufunguka.
Mie mchezo wa blouse nywele. Nikikata napendeza, nikikata natoka vina.
Nasikia mahaba moyoni. Mahaba tena.
Yaani hatari. Kuingia kwenye ndege.
Jamani, bado robo finali. Robo finali tunarudi tena kama kawaida. Wasafi Bet, buku mbili yako tu. Ni mwendo wa kubeti buku mbili au zaidi, yani wewe beti. Tumekuja na washindi. Washindi walikuwa wangapi pale? Alafu kuna washindi kama wawili sijui watatu hawajaja.
Nifunge begi.
Sio hata wamepata na tatizo gani. Ila kuna mshindi mmoja jamani. Mshindi huyo alikuwa hataki hata kuonekana kwenye kamera. Jamani, msije mkaona oh, mbona muwaonyeshi, hamuwaonyeshi. Wengine hawataki. Wengine hawataki kamera. Yaani alikuwa anatukataa kabisa. Kuna muda ilifika sasa wakati wa umbea sasa niwahadisie. Kaeni vizuri. Kuna muda ulifika ukichukua kamera tu ukiweka hivi, anakimbia ghafla ghafla, anajiziba, anaenda kujificha kwa mtu. He? Mimi nilivyoambiwa nikajua uongo, nikajichukulia simu yangu, nikajifanya kama nachukua hivi. Bwana, naenda kwake hivi, alikimbia, alienda kujificha kwa mwana, alienda kujificha kwa mshindi mwenzie. Nikamuuliza, ndugu yangu vipi, kwani mwenzetu umemtoroka bwana? Akanambia hapana, kazi yangu hainiruhusu. Nikamwambia sasa hivi umeagaje? Umeaga vipi ndugu yangu? Bwana we, kuja kumuona huyo demu. Bonge moja pisi. Pisi imesimama hapa.
Usinione kimya.
Mkali huyo demu. Acha. Acha bonge moja ya pisi. Hey.
Maisha kabisa.
Jamani, pale mtu ukiongeza pete, pale mtu ukinunua pete mpya unakuwa kila wakati. Hivi ngoja niwaulizeni kitu. Mtu akichumbiwa anakuwaga hivi kila wakati. Kila wakati anakuwa hivi. Akivalishwa pete ya ndoa.
Na sisi tunaojinunulia tufanyeje?
Bia tu za maji, chupa zenyewe bia
Tufanye hivi, tunakuwa tunafanya hivi kila wakati,
chupa
Kibao.
kwa chupa za maji sasa shike tu nani amekatika. Wewe jana ni kodi yenyewe.
Unarudisha nini?
tunakuwa hivi
Yaani kwa
kila wakati.